Ni ajabu, lakini ni kweli. Waombolezaji wamegeuka washangiliaji. Ndicho ambacho kinatokea katika msiba wa aliyewahi kuwa spika wa bunge la Tanzania, ndugu Job Ndugai. Kumekuwa na ushangiliaji wa msiba huu, lakini inabidi tujiulize, ni kipi kinasababisha haya? Kwa nini watu wanashangilia msiba? Nini sababu? Ni nini kimejificha nyuma ya pazia? Sababu ya kwanza ambayo tunaweza tukaiona kwa haraka, kwa nini watu wanashangilia matatizo? Kwa nini watu wanashangilia msiba? Sababu ya kwanza kuu ni sababu za kisiasa. Siasa imefanikiwa kuwagawanya watu, kuwaweka makundi makundi. Kwa hiyo anapoondoka mtu ambaye alikuwa katika mrengo ambao hawakubaliani naye, ndio sherehe kama hizo utaziona zimeanza, ndio shangilio kama hizo utaziona zimeibuka. Kwa kumbe, sababu ya kwanza ni utofauti wa kisiasa. Lakini pia hapo katika siasa tunaona kwamba kuna watu ambao pengine wanafurahi sasa, wanaona kwamba jimbo limekuwa wazi, jimbo halina mwenyewe tena, kwa hiyo inakuwa ni furaha kwao. Pili ni familia, viongozi pamoja na vyombo vya habari. Familia na viongozi wanaposema ama wanapowakemea watu wanaoshangilia, wanachochea zaidi, wanatangaza zaidi, wanaeleza zaidi, wanaeneza zaidi. Kwa hiyo wanasaidia habari iende zaidi, wanasaidia jambo lienee zaidi. Lakini kama wangekaa kimya, habari ingekuwa nyingine tu, habari ingekuwa ni msiba peke yake. Lakini shida ni kwamba na wao wanaongea. Kwa hiyo kama wasingeongea, kama wangenyamaza, jambo hili lisingeenda popote, ingeishia pale pale na watu wasingejua. Kwa hiyo jambo baya siku zote huenea zaidi. Hiyo ni sababu ya pili kwa nini watu wanashangilia. Sababu ya tatu, nasikiliza maoni yako wewe, niongezee hapo chini kwenye comment niweze kuona unadhani sababu ni nini watu wanashangilia misiba ya viongozi wao. Watanzania wamepoteza ubinadamu, wamepoteza ile sifa ya miaka na miaka, ile sifa ya upole, utulivu, upendo. Lakini kikubwa ni kwamba si jambo jema, si jambo jema kushangilia misiba ya viongozi. Hata kama kuna changamoto ziliibuka, tunatakiwa misiba itumike kutuunganisha, si tena kugombana mpaka katika misiba. Nawatakia siku njema.